Kwa mujibu wa kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Arusha ACP Justin Masejo, ni majira ya saa 1 asubuhi safari ya basi hilo lenye usajili wa nambari T536 CYC ambalo hufanya safari zake kati ya mkoa wa Arusha na mkoa wa Mara inaishia hapa na kusababisha vifo vya watu wawili ambao wote kwa jinsia ni wanawake na abiria wengine kadhaa kujeruhiwa vibaya.
Miili ya marehemu pamoja na majeruhi wamepelekwa katika hospitali ya mkoa ya Mount Meru kwa ajili ya matibabu zaidi kwa wale majeruhi, lakini miili pia imehifadhiwa pale kwa ajili ya utambuzi. Mpaka sasa timu iko katika eneo la tukio kwa ajili ya kuweza kuchunguza chanzo cha ajali hii. Rai yangu kwa watumiaji wote wa barabara kuendelea kutuzingatia sheria, taratibu na kanuni ili kuweza kufanya basi kama ni safari zetu tuweze kufika salama, lakini kama watumiaji wengine basi kuweza kufika huko wanakokwenda kwa kutumia barabara katika hali ambayo inaruhusiwa kisheria.
Hata hivyo, baadhi ya abiria walionusurika kifo katika ajali hiyo wanasema basi hilo lilipasua tairi ya mbele na kupoteza mwelekeo kabla ya kupinduka.
Nashindwa kueleza hasa ni nini, kwa sababu labda mambo mengine ni ya kiufundi zaidi, lakini kwa maana ya kawaida tu ya tathmini niliyoona, gari lilikuwa na mwendo wa kawaida tu, ilikuwa na mwendo wa kawaida tu. Sasa baadaye tulisikia tairi, tulisikia mlipuko ambao baadaye tulikuja kugundua ni tairi ya gari. Sasa kwenye ule msukosuko na nini, ndio tukajikuta tuko hapa.
Ndio gari kidogo ikawa imepata ajali, tukawa tumedondoka. Ila mwendo wa dereva haukuwa wa kutisha, ni mwendo mdogo tu. Ni tairi tu imepasuka, tukashangaa gari imehama barabara na kuanguka chini.
Miili ya marehemu wote imehifadhiwa katika hospitali ya Mount Meru ya mkoani Arusha pamoja na majeruhi wote kwa matibabu zaidi. Nikiripoti kutoka katika eneo la Makuyuni lililopo wilayani Monduli mkoani Arusha, mimi ni Doto Kadoshi wa EATV saa 1.